Ukisikia wema, wema usubiri kulipwa mpaka jambo ulifanya likawa wema. Manake ni kwamba upo kwenye uwezo wa watu ambao hawangojei kulipwa. Na mara nyingi ili ijulikane wema umeufanya na hautalipwa, unatakiwa kuufanya kwa mtu ambaye hawezi kukurudishia wema, mtu ambaye kesho una uwezo wa kumwita na akakupa zaidi ya vile ulivyompa. Hapo hakuna wema, mmepeana, mmebadilishana muda wa kupeana. Halo, halo, na kuwaza eh? Kwazika tutakwenda mbele kwa mbele. Amen. Kama injili haitakukwaza sio injili. Kama injili haitakuumiza sehemu sio injili. Haleluya. Lakini najua utabarikiwa na pia utakwazwa kidogo. Huko ndio kupona kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo liko hivi, wema unapotaka kuufanya kwenye maisha yako, tafuta maeneo ya kufanya wema. Maeneo ni haya yafuatayo. Unafanya wema kwa mtu ambaye hautegemei kuwa atakuja kukulipa, na unaandikwa moja kwa moja mbinguni. Huo ni nini? Ni wema. Ukifanya kwa jirani ambaye unaweza ukaenda kuomba kiberiti, huo sio wema. Mmetendea na matendo mazuri ya kawaida, ni matendo mazuri, hayajafika kwenye level ya wema. Kitu chema huwa hakina malipo. Amen. Hakina malipo duniani, bali Mungu ndiye anayekulipa. Kwa mfano, wema ukiufanya kwa watu wa chini kwako, Mungu anakuja kukupa kwa watu walio juu ya. Umeelewa vizuri njia za Mungu? Ukifanya wema kwa watu walio chini uko sahihi, maana hawana cha kukupa tena. Amen. Lakini Mungu atakachokifanya sasa, hakupi kupitia watu wa chini, anakupa kupitia watu walio juu ya uwezo wako. Haleluya. Katika maisha tunayoyaishi kuna watu wametuzidi level za kiuchumi, za kila kitu. Haleluya. Na wewe kuna watu umewazidi nini? Kiwango. Haleluya. Wewe fanya kwa unaowazidi kiwango, basi siku inakuja baadaye watakupa vikubwa walio juu yako. Maana yake pengine utegemei watakupa, lakini siku watakupa. Mungu anafungua milango kule.